Barabara kabisa, ni siku ya 24 ya mwezi Januari mwaka 2025. Matumaini yangu ni kwamba buheri wa afya popote pale ambapo unatazama KTN. Karibu sana. Leo tumekuandalia mengi kule mahakamani. Wanahabari wetu wako kule, tutakuwa tukiungana nao kuweza kufahamu ni yepi ambayo yanaendelea. Mkewe aliyekuwa Tob Cohen marehemu amefikishwa katika mahakama ya Kibera. Tutaenda kule kusikia, je, kesi hiyo ambayo anastahili kufunguliwa kesi ya mauaji kumeendaje? Swala la IEBC limekuwa kiazi moto katika taifa hili la Kenya. Pia swala hilo tutakuwa tukiliangazia katika taarifa hizi za Yanayojiri. Karibu sana. Nataka tuelekee katika mahakama ya Kiambu ambapo mwenzangu Grace Ng'ang'a yuko kule aweze kutufahamisha uamuzi ambao umetolewa katika mahakama hiyo awali kidogo, ambapo mahakama hiyo imeweza kutoa ruhusa kwa yale majina kuweza kuwasilishwa kwa Rais William Ruto ili kuweza kubuniwa kwa lile jopo ambalo litaweza kuwasaili makamishna ambao watafanya uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya uchaguzi IEBC. Grace Ng'ang'a, tufahamishe ni kipi kingine ambacho kimeweza kujiri katika mahakama hiyo ya Kiambu.
Yeri, hujambo, lakini naomba uniradhi nitaongea katika lugha ya Kimombo. Just to bring you up to speed on what happened this morning at the Kiambu Law Courts, where Justice Dora Chepkwony issued a ruling in regards to the IEBC selection panel. Remember, after months of court battles and claims of political interference, just to delay the reconstitution of the IEBC selection panel, finally the courts have given a nod into the selection panel committee names to be forwarded to President William Ruto for appointment. This then means that the clerk of the Senate, that is Jeremiah Nyegenye, can now gazette the names and front those particular names to President William Ruto for appointment any minute from now. Remember that case from last year, what we had then was that the judge, a petitioner who came to court says that there was discriminatory in terms of that particular selection panel that consists of 9 members, saying that the persons living with disabilities were not included. There was no two-thirds gender rule. But what the judge has said that she was not satisfied with the petitioners, saying that there is no record showing that there is any person living with a disability that applied for that particular position and was rejected, therefore saying that there is not enough reason for that particular selection panel to be halted, meaning that those names are now going to be forwarded to President William Ruto for appointment. Remember, the Kenya's electoral body, that is IEBC, has been dysfunctional for 2 years since 2023, since IEBC then Chair Wafula Chebukati and his team exited the IEBC or the electoral body. Remember, this has been very critical, such that there's some constituencies that have not been having any representative since then. So this is quite a milestone there. Remember, there have been political gangs here and there saying, you know what, there's just a foul play, meaning that there are some politicians who just want to drag this reconstitution of IEBC for long. But now from what you've seen from here at the Kiambu Law Courts is that the judge has given a nod. The names are going to be forwarded to President William Ruto for appointment. This then means a lot is going to happen. Names are going after the names after the committee, the selection panel takes oath of office, they're immediately going to start their selection panel. Interviews are going to be conducted, and then finally we're going to have an IEBC in place after a vigorous process, of course, of interviews here and there. But Yeri, this is quite a big, big thing here, meaning that we are almost getting closer to finishing this, the IEBC mandate, this IEBC stalemate that has gone on for years. But that is just basically what has been happening here at the Kiambu Law Courts. Yeri.
Grace Ng'ang'a ambaye huyo amekuwa katika mahakama hiyo ya Kiambu kutufahamisha kile ambacho kimekuwa kikijiri katika mahakama ile, hususan ule uteuzi wa lile jopo ambalo litateua makamishna ambao watahudumu katika tume ya IEBC. Ukumbuke kwamba tume hii haijakuwa na makamishna toka uchaguzi wa mwaka 2002 ulipokamilika, makamishna wale wengine wakijiuzulu na wengine hatamu yao ya kuhudumu katika tume ile ikikamilika. Ukumbuke Kwamba Wafula Chebukati hatamu yake ya kuhudumu ilikamilika, Abdi Guyo na wengine ambao walikuwa katika kamishna ile, lakini kumbuke pia kuna wale ambao walijiondoa na sasa hivi ni kwamba imeridhia mahakama kwamba kuweze kuteuliwa jopo ambalo litateua swala ama litateua makamishna wa IEBC. Kumbuke kwamba kumekuwa na baadhi ya maeneo bunge na maeneo ya uwakilishi wadi hayajakuwa na viongozi ambao waliaga dunia na viti vingine vikitajwa kuwa walioteuliwa waliteuliwa katika njia haramu na uchaguzi wao kufutiliwa mbali. Kwa hivyo tume hii ya uchaguzi ya IEBC ni muhimu kwa wakati huu ambapo baadhi ya maeneo yanahitaji kuwa na wawakilishi katika uwakilishi mbalimbali. Tuachane na masuala haya ambapo baadhi ya wazee kutoka baraza la jamii ya Bahayo iliyoko kaunti ya Busia wametoa wito kwa wanajamii hiyo kuhakikisha wanashirikiana na kudumisha umoja ili kurejesha hadhi iliyokuwepo hapo awali. Wakizungumza mjini Busia, wazee hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Linus Magero wamesikitika kuwa umoja wao umezidi kudorora kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Wazee hao wanatilia maanani suala la maadili ya vijana na kuwataka wazazi kuwajibika kwa kuhakikisha wana wao wana nidhamu. Mwakilishi wa vijana Leonard Barasa kwa upande wake amewataka vijana kuwa mstari wa mbele kupiga jeki wazee na kusimama nao katika juhudi za kutafuta umoja na maendeleo ya jamii hiyo.
Senior person.
Kujaribu kufufua ule umoja ambao ulikuweko katika Buhayo. Hapo zamani kulikuwa na umoja ambao ulikuwa umeshikana sana.
Mwaka huu tumeanza mwaka mpya, tutembee pamoja, tufanye maendeleo kama watoto wa mtu mmoja, kama familia moja. Watoto wetu wamepotoka, wamepotoka, wamepotea, wamewacha njia, na si makosa ya watoto, isipokuwa ni makosa yetu.
Pia vijana tunatakana tusupport hawa wazee, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa, kwa sababu kama vijana wamesahau mila zao.
Tukitoka kule Busia, nataka nikupeleke katika mahakama ya Kibera ambapo mwenzangu Fred Kagonye yuko kule akifuatilia kesi ya mauaji ya Tob Cohen. Mkewe marehemu Tob Cohen, Sarah Cohen, amefikishwa katika mahakama ya Kibra kushtakiwa kwa mara ya pili kuhusiana na mauaji ya mumewe. Mwakilishi ama mawakili wamejadili kuhusu uchunguzi wa afya yake ya akili na iwapo yuko katika hali shwari kukabiliwa na mashtaka. Kagonye, unaweza kutufahamisha kwa sasa hivi ni kipi ambacho kimejiri toka asubuhi? Maanake tunafahamu kwamba Sarah Cohen aliweza kukamatwa jana ili kufikishwa katika mahakama hiyo leo hii. Baada ya kufikishwa mahakamani, kipi kimejiri katika mahakama hiyo ya Kibra na kesi hii iko mbele ya jaji gani?
Thank you very much, Suleiman Yeri. We are coming to you live from the Kibera Law Courts, where Sarah Wairimu Cohen was supposed to take plea for the murder of her husband, Tob Cohen, on July 19th and 20th, 2019. It will be remembered that she was charged with the murder, but the now boss of the National Intelligence Service, when he served back then as the Director of Public Prosecutions, Mr. Noordin Haji, withdrew the murder charge against Sarah Cohen, and she was freed. And then he recommended that an inquest take place at the Magistrates Court in Milimani. But for some weird reason or reason that are not known to us, the inquest never really kicked off. But she was arrested yesterday evening. She was detained at the Kilimani police station, where she spent the night, and today she was brought to court. And the main point of argument between the prosecution led by Mr. Vincent Monda and the defense team led by Conrad Maloba and John Maina was whether she should take plea, she should undergo a mental health assessment for her to enable her to take a plea for the murder, because the DPP, Mr. Renson Ingonga, reviewed the file and he said that there's sufficient evidence to charge her with the murder of Tob Cohen. So today, she was appearing before Justice Kavetsa Diana Mochache.
And she did not take plea because that was the main issue of argument, whether she should undergo mental health assessment, which the judge has said that she will make the ruling next week on 29th on whether she will allow for the prosecution to proceed with charging her with the murder of Tob Cohen or whether she will have to undergo the mental health assessment. Yeri.
Kagonya, labda uweze kutufahamisha ina umuhimu gani kwa mtu ambaye anafikishwa mahakamani kuweza kuangaliwa iwapo ana uwezo wa kiakili kujibu mashtaka haya ya mauaji dhidi yake?
In terms of mental health assessment, it's very key in terms of proving sufficiently a charge against an accused person on whether they murdered person or they didn't. Anytime a person is being charged with murder, they have to undergo the mental health assessment because insanity are proper grounds to dismiss a case against an accused person, especially murder cases. And this is not the first time it has been happening in the country. We've had cases where someone was charged and then in between with murder and actually convicted. But then when they appeal to the higher court, in this case, this was the high court. If they go to the Court of Appeal, you realize that some of these cases are actually thrown out because the court holds that this person was charged, yet their mental health status was not fit. They were not fit to stand trial. So it's very important because it could hold key on whether she walks scot-free or whether she gets to take plea, and if convicted, she gets to spend time in jail.
Kwamba Sarah Cohen hakuwa ameshtakiwa peke yake katika ile kesi ya awali. Kipi kimebadilika kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2025 ndio sasa hivi aweze kufunguliwa kesi, na wale wenzake ambao walikuwa wanatajwa labda alihusika nao katika mauaji haya wametajwa katika yale mashtaka ambayo yamewasilishwa ama jina ni lake peke yake kwa sasa?
In terms of Peter Karanja, who was charged alongside Sarah Cohen in the year 2019, today his name did come up in court. He was mentioned a number of times by the defense team, and they were arguing on why today now Wairimu is supposed to stand trial. Yet the DPP, the DPP is the office. We cannot just stand and blame Mr. Haji for the withdrawal of that case. So they are arguing and saying that the DPP is the one who went ahead and withdrew that file and withdrew the murder charge against Sarah Cohen. So why today that one we are yet to know. And also today, the proceedings in court did not allow us to get an overview of what to expect, because today was just the plea taking. The arguments were basically around her mental health assessment. So we didn't get to know what the prosecution has or what reasons they have as to why Peter Karanja is not part of these proceedings.
Asante sana. Huyu ni mwenzangu Fred Kagonya ambaye yuko katika mahakama ya Kibra, mahakama kuu, kuweza kusikiliza ile kesi inayofungamana na Sarah Cohen ambapo anastahiki kufunguliwa mashtaka ya mauaji, na leo alitakiwa kuweza kuitikia au kukana mashtaka dhidi yake, lakini kumekuwa na malumbano kati ya mawakili kuhusiana na iwapo ameweza kutathminiwa hali yake ya kiakili, na hilo ndio swala ambalo litaweza kubainishwa tarehe 29 mwezi Januari, ambapo mahakama hiyo itarudi tena kusikiliza malalamishi hayo na pia maombi hayo ambayo yameweza kuwasilishwa katika mahakama hiyo ya Kibra. Nataka tuangazie masuala ya elimu ambapo waziri wa elimu Julius Ogamba amesema shule zimeanza kupokea mgao wa fedha za kufadhili elimu kutoka kwa serikali baada ya wizara hiyo kupokea shilingi bilioni 19 kutoka kwa hazina ya kitaifa. Ameongeza kuwa wizara hiyo ilitarajiwa kupokea shilingi bilioni 48 za kufanikisha ufadhili wa muhula huu wa kwanza, japo kukawa na changamoto. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Umoja jijini Mombasa wakati wa kuzindua rasmi usajili wa wanafunzi kwa mpango wa bima ya SHIF, Ogamba amesema kwamba wizara ya elimu itapokea shilingi bilioni 15 hii leo ambazo pia zitasambazwa katika shule zote za umma.
Hawa ni watu wa maana sana. Hawa ndio jeshi yetu. Lakini nyinyi ndio mko hapa chini.
That may be seen. National anthem, please commanding.
Yes, the capitation this Term had a bit of a challenge. We were supposed to receive 48 billion. We were able to receive 19 billion yesterday, which has been disbursed, and another 15 billion or so will be released tomorrow. So we're in the process of completing that 48 billion in the next 1 or 2 weeks to ensure that all our schools have got their resources. So we are asking the head teachers not to send children home, because the funds are on the way to their accounts. Those ones, I think, who have accounts in KCB, they've already received the capitation of JSS and primary school. No, that's not true. We've employed so far 76,000 teachers, and we've retooled others as we work together with the TSC. And we have ensured that in each JSS school, there are a number of teachers capable of ensuring that the learning is going on. We've also provided the books. For example, this school, all the books that are required for each subject have arrived. So each student has a book and in each
Na zaidi ya wabunge 10 wako taabani baada ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC kuthibitisha kuwa imekamilisha uchunguzi dhidi yao kuhusu matamshi yao yanayoaminika kuwa ya uchochezi na kuwasilisha faili kwa idara ya DCI ili wakamatwe na kuchukuliwa hatua za kisheria. Miongoni mwa wanasiasa hao ni mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama na wa Dadaab Farah Maalim. Bramwel Bwire na taarifa zaidi.
Mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama, wa Kapseret Oscar Sudi na wa Dadaab Farah Maalim ni miongoni mwa zaidi ya wanasiasa 10 ambao Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC inapendekezwa watiwe mbaroni kwa matamshi yao yanayoaminika kuwa ya uchochezi.
Utterances such as us versus them, particularly from political class, continue to divide the country, and this must stop immediately.
In fact, we have concluded some of these investigations. Twina Dan Wanyama, twina Farah Maalim, twina Oscar Sudi. We are awaiting their arrests from the DCI and finally for them to be charged by the DPP.
Cheche kali za kisiasa tayari zinaendelea kutolewa na wanasiasa kwenye mikutano ya kisiasa, hili likiwatia tumba joto makamishna wa NCIC wanaosema cheche hizo zinasababisha taharuki nchini. Isitoshe, tume hiyo imeonyesha hofu kuhusu visa vya utekaji nyara wa vijana nchini.
If they have made any criminal offenses, they should be arrested, informed of the reason for their arrests, taken to the police station, charged, and finally presented to a court of law within 24 hours.
Hivi majuzi NCIC ilipendekezwa kukaza kamba zaidi kwa sheria dhidi ya ndimi za moto za wanasiasa, haswa katika mitandao ya kijamii. Viongozi wa kidini wakipendekezwa kuweka breki ndimi hizo na kukumbatia midahalo, ila wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanashauku iwapo NCIC ina uwezo wa kudhibiti na kukomesha cheche za uchochezi.
Let us deal with the root cause of this problem. Our Gen Zs have a problem. They should address those problems in the right platforms. But our leaders must show the way first.
We feel that its independence has been undermined, and that is why it can summon politicians, and if you belong to the government, you can say whatever you want to say. Look at what is happening during the presidential rallies.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa idara ya polisi kuona iwapo itatekeleza mapendekezo ya NCIC kwa kuwachukulia hatua za kisheria waliotajwa ama itasalia tu kwa vitisho baridi vinavyopuuzwa na wanasiasa.
Mwami Yesu itsomiwe.
Bramwel Bwire, KTN, Kisumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bila shaka Bramwel Bwire ameuliza maswali mazito kwenye taarifa hiyo. Je, NCIC ina meno ya kung'ata ama ni meno ambayo ni mapengo? Ni swala ambalo tutajibu huko mbeleni. Wapo hao 10 wanaotaka wachukuliwe hatua, watachukuliwa hatua za kisheria. Tuelekee Malindi ambapo jamii zinazoishi karibu na jaa la taka eneo la Mayungu mjini Malindi na ambao wanategemea chakula kinachotupwa kwenye jaa hilo wamepata afueni baada ya shirika moja kutoka Italia kuwapa chakula cha msaada na kuahidi kusomesha watoto hao kumradhi. Shirika hilo linalojihusisha na miradi ya haki za binadamu nchini Italia na bara la Afrika lilipata ripoti kuhusu Wanaoishi maisha ya uchochole baada ya wanahabari kuangazia masaibu yao. Wahisani hao wameahidi kutafuta wafadhili zaidi ili kunusuru maisha ya watoto hao wote pamoja na wazazi wao.
I never thought to try this reality. Just back to the best hotels that stay here in Malindi. And I don't know why many of that people that make all this trash never will come here to see what is the finish of them trash and how many people live with it.
Wako watoto hapa, wengine ni form 4s, wengine ni form 2, wako ma form 3, KG1, class 4, class 3 wako hapa, na wakienda shule hawawezi kulipisha kwa sababu hawana nguvu ya kuchuma ama kutafuta pesa ili kujaribu kusaidia hao watoto. Tumekuwa makini machokoraa. Unaweza tazama hata hiyo katika hiyo kamera ambayo tuko nayo hapa, hata ile mavazi yenyewe pia inasononesha.
Sana, maanake kuona wale wageni tumefurahika sana, kwa sababu tunajua kwamba watatusaidia na sisi tupumzike, maanake watoto wakiwa nyumbani ni vibaya. Pia sisi tunataka watoto wawe na elimu, waje watusaidie huko mbeleni.
Na onyo kali limetolewa kwa wananchi wanaoharibu mto wa Kasarani unaounganisha kaunti ya Kiambu na ile ya Nairobi. Watakaopatikana watachukuliwa hatua kali za kisheria, kwani wanaendelea kuharibu mazingira na kufanya eneo hilo kutokalika. Akizungumza wakati wa kusafisha mto huo, waziri wa maji na ustawi wa mazingira kaunti ya Kiambu David Kuria, mto huo unaendelea kuharibiwa na kuhatarisha afya ya watu wanaotegemea maji ya mto huo katika kaunti ya Kiambu na Nairobi. Kwa sasa kuna mipango ya kaunti hizo mbili kushirikiana katika kusafisha na kupanda miti kwenye kingo zake.
Kasarani River, where we are doing a bit of desilting or river dredging. After we received some complaint from the locals and also the local member of County Assembly, to appeal to our local residents, particularly those who are able, not to misuse their position, nor they are wealthy, to subject other citizens to such conditions. Because I can't believe that some people are staying here and they are next to this piggery. And the piggery has become a dumping site for all other things. I'm also told that he's also doing some sorting out of the material. And I'll reach Nairobi counterpart to find out whether this person is illegally allowed to be here. I also want to make it clear that environmental issues, they are not confined to a particular county. They are not just confined to, like this one is confined to the Kiambu County. It is a cross-cutting issue. And we have to work with the Nairobi people so that we can be able to address. We are going to work with the WRI, that is Water Resource Authority, so that we can peg along all this river from where it exits Nairobi and where it's coming from Kiambu.
Makabiliano kati ya polisi na vijana kutoka mitaa mbalimbali jijini Nakuru yaliendelea Alhamisi, wakazi wakishinikiza maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kueleza aliko Brian Odhiambo ambaye walimkamata siku ya Jumamosi kwa madai ya kuingia bila idhini kwenye mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru kwa uvuvi. Maandamano hayo yalisambaratisha shughuli za masomo katika shule zilizoko karibu na mbuga hiyo baada ya maafisa wa polisi kurusha vitoza machozi na kufyatua risasi kuwatawanya waandamanaji. Pia makumi ya ekari za mbuga hiyo zimeteketezwa moto na baadhi ya waandamanaji hao. Kingeshuhi anaarifu.
Makabiliano yalichacha mitaa ya Freehold, Lakeview na Flamingo jijini Nakuru kwa siku ya nne mfululizo, vijana wakiandamana kushinikiza maafisa wa shirika la huduma ya wanyamapori KWS kutoa habari za aliko Brian Odhiambo.
Brian aliripotiwa kukamatwa siku ya Jumamosi wiki iliyopita na maafisa wa idara hiyo baada ya kuingia mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru kwa shughuli za uvuvi haramu, ila hadi sasa hajafikishwa mahakamani.
Sema ule ambaye alifanya kitendo ni nani, watuambie kile walifanya, mtoto yuko wapi, whether is alive ama yuko dead.
Shughuli za masomo katika shule zilizo karibu na Ziwa Nakuru zilitatizika kutokana na milio ya risasi na moshi wa vitoza machozi uliosababisha baadhi ya wanafunzi kupoteza fahamu, 20 wakikimbizwa hospitalini.
Many have fainted. We don't have ambulances. Oh my God. Help us.
Baadhi ya waandamanaji waliteketeza moto sehemu kubwa ya mbuga ya Ziwa Nakuru. Kukauka kwake msimu huu wa kiangazi kukiwezesha moto huo kusambaa kwa kasi na kutatiza shughuli za kuuzima.
Tumewasha moto juu wameua kijana wetu mmoja ambaye alikuwa anajituma, anaitwa Brayo. Tumemtafuta, tumemkosa. Tunajaribu kuambiwa tupee mwili, wamekataa. Na si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili wakipoteza mwili ya pili.
Sasa hizi tunakaa hivyo mzuri juu ya samaki, tumevua samaki mzuri, hakuna ukora, maneno ya kuibia mtu mwingine simu, kushikia mwingine kisu, hiyo imetulia juu. Sasa kijana anashuka hapa ndani anapata 200 ako sawa.
Mkuu wa upelelezi wa jinai Nakuru Mashariki Samuel Ngewa ameeleza KTN kuwa maafisa 6 wa KWS wamekamatwa kutokana na kisa cha kutoweka kwa Brian Odhiambo. Mbunge wa eneo hili akiomba idara ya polisi kuhakikisha haki imetendeka kwa familia ya Odhiambo.
Watu wanapokosa kupata majibu, mambo yanaendelea kuwa mazito. Kwa hivyo nitaomba tu idara ya DCI waharakishe wale kwanza wanahusika wapelekwe kotini.
Huku haya yakijiri, mashirika ya kupigania haki za binadamu yameelekea kotini wakitaka mahakama kushinikiza shirika la KWS kumtoa Odhiambo au ripoti yake akiwa hai au vinginevyo.
The respondent to this petition is the officer in charge of Nakuru National Park, the Director of Criminal Investigation, DCIA Nakuru East, Director of Public Prosecutions, and Honorable Attorney General.
Ken Gachuhi, KTN, Nakuru.
Mgomo wa wafanyikazi katika chuo kikuu cha TUK umeanza rasmi Alhamisi kufuatia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Haya yanajiri baada ya ufadhili wa masomo kusitishwa miezi 5 iliyopita kwenye vyuo vikuu kufuatia utata wa mfumo mpya wa ufadhili, hali ambayo imeviacha vikikabiliana na changamoto kubwa za kifedha. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Vyuo vikuu vinakabiliana na changamoto kubwa za kifedha baada ya ufadhili kusitishwa miezi 5 iliyopita kufuatia kusimamishwa na hatimaye kufutiliwa mbali kwa mfumo mpya wa ufadhili. Sasa vinahangaika kupata rasilimali vikitegemea tu fedha zinazoendelea kupungua kutoka kwa mfumo wa ufadhili wa awali ili kuendeleza shughuli zao.
Munataka nini?
Chuo Kikuu cha TUK Alhamisi kilianza mgomo rasmi kikilalamikia mwajiri wao kwa kushindwa kuwasilisha makato ya mishahara yao na kucheleweshwa kwa mishahara yenyewe. Licha ya mzozo huo, wafanyikazi wanaogoma wamesema wako tayari kwa mazungumzo ili kutatua mzozo wa kifedha unaoendelea.
The employer has failed for many months and many years in some instances to remit statutory and third-party deductions.
Sisi kutuongelesha, waje tuongee, lakini tungependa hivi, ukija kwa meza tuambie pension ambayo sasa iko chini ikiwa na 5.3 billion ya sisi tutaifufua vipi?
Licha ya mgomo wa muda mrefu mwaka jana, wafanyikazi wa chuo kikuu cha Moi walirejea mgomo wao wakidai mishahara yao ilipwe kwa wakati. Vyama vya wafanyikazi vinalaumu mamlaka ya chuo kwa kukiuka makubaliano yaliyoainishwa katika mkataba wa kurejea kazini.
Is that Moi University employees are going on strike with immediate effect.
Elewana ya kuwa mshahara haitachelewa tena. Sasa tunapoongea hivi, watoto wetu wako nyumbani, wafanyakazi wako depressed.
Wiki chache tu baada ya kufunguliwa kwa vyuo, huku mitihani ikitarajiwa kufanywa baada ya kuahirishwa kufuatia mgomo wa wahadhiri, wanafunzi wamejikuta katika hali ngumu baada ya muhula wa mwaka jana kuvurugwa na migomo ya muda mrefu.
It's kind of disturbing us. Tunataka tumalize hii sehemu tuende Sehemu ingine tuanze kufikiria maneno ingine.
Mgogoro unaoendelea umewaacha kwenye hali ya sitofahamu tena, wakihangaika kupata udhabiti wa masomo huku mgogoro wa kifedha ukiendelea bila suluhisho. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Shukran sana Ann Musungu kwa taarifa hiyo. Na siku chache baada ya mvulana mwenye umri wa miaka 14 kutoka kijiji cha Palakumi, kaunti ndogo ya Ganze huko Kilifi kuumwa na nyoka, wadau katika sekta ya afya wameanzisha kampeni ya kuhamasisha umma dhidi ya visa vya kuumwa na nyoka ambavyo vimeongezeka maradufu. Tobias Chanji anaarifu.
Ukanda wa Pwani umeripotiwa kuwa na baadhi ya wafugaji wa nyoka wanaotumia nyoka haswa wenye sumu kama kivutio cha utalii kwa kucheza nao. Kwa mfano, jamaa huyu kutoka Diani amekuwa mfugaji wa nyoka kwa zaidi ya miaka 20. Nyoka anayecheza naye kuvutia wanaotaka kutazama kioja hicho. Kwa mara kadhaa pia naye amekuwa mwathiriwa wa sumu ya nyoka.
Napata international tourist, wazungu nawapata kwa wingi, na licha ya wazungu mpaka local.
Siku chache zilizopita, kijana mwenye umri wa miaka 14 kwa jina Harrison Kahindi kutoka kijiji cha Palakumi eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi, aliumwa na nyoka akiwa na mifugo wao, ila matibabu yakacheleweshwa.
Kachunga ng'ombe, kashukua kanyuma nyoka.
Sikia ameumwa na hiyo mdudu, mimi wewe siko mbali naye, lakini nasikia huo moyo akuwa amelumwa na hiyo mdudu, nimesikia uchungu sana, hata hiyo chozi imepotoka kabisa.
Akiongea katika hospitali ya rufaa ya Kilifi, daktari msimamizi Matano Kibwana amewataka wananchi kuwakimbiza waathiriwa wa nyoka hospitalini haraka iwezekanavyo kabla ya sumu kusambaa.
Between when the snake bite actually happened and them getting to the peripheral facility and being told that they couldn't be cared for there. So they were sent to the bigger facility, which is us. Now, normally we have three types of venom. We have the hemotoxin, cytotoxin, and neurotoxin. So basically, there's a possible hemotoxin because he did not see the snake. So we weren't able to distinguish what type of snake bit him. But due to the symptoms that he came with, it's either possible cytotoxic or hemotoxin because he was bleeding a lot from the wound.
Taifa la Kenya limekuwa likipata changamoto ya mwingiliano wa dawa za sumu na aina ya sumu kutokana na ufahamu mdogo miongoni mwa Wakenya na hivyo kuwa hatari. Kaunti ya Kilifi imekuwa ikinunua dawa ya sumu ya nyoka kutoka nchini India na imekuwa ikigharimu shilingi 12,000 kwa dozi moja. Na kwa mujibu wa viongozi, kuna haja ya kuhamasisha umma ili kupunguza hatari inayowakodolea macho. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Bila shaka shukran sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo, na baadaye tutakaporudi tutakuja kuingia kwenye matokeo ya wiki, matukio tuweze kuona ni yapi ambaye yametokea wiki hii, tuweze kuyajadili yana maana gani na yatakuwa na athari gani katika siku zijazo za hapo mbeleni. Maanake kuna maamuzi mengi tu ambayo yamekuwa yakifanyika. Tukirudi nitakuja kukujuza ni yapi ambayo tutakuwa tukiyajadili kwenye kitengo hicho. Tupate pumziko fupi.